Na bila shaka mtazamaji, tunatanguliza taarifa zetu za NTVAdhuhuri mapema kidogo, kwa sababu tunatanguliza taarifa hizi na taarifa ya tanzia, ambapo mtangazaji mashuhuri wa redio nchini Kenya Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia. Mbotela ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 84 kama ilivyothibitishwa na familia yake. Shujaa Mbotela amejulikana sana kwa huduma yake ya zaidi ya miaka 40 tangu mwaka wa 1964. Mtazamaji, Mbotela alikuwa ni mtangazaji wa habari na michezo na haswa soka, na tangu mwaka 1966 amekuwa hewani na kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana, kipindi ambacho wengi walikifahamu na ni kipindi cha pekee ambacho kiliendelea hadi mauko yake hii leo. Mbotela alijulikana zaidi nchini kama mtangazaji wa soka kuanzia mwaka 1967 na kati ya vipindi vyake vilivyopendwa ni Uhalifu Haulipi, Ongea Lugha Sanifu na Waliosifika. Na wakati wa uasi wa mwaka 1982, historia ambayo alikuwa anaipenda sana katika jaribio la kijeshi kuipindua serikali ya mwenda zake hayati Rais Daniel Moi, Mbotela alilazimishwa kusoma habari za waasi kwa sababu sauti yake ilijulikana kote nchini. Na mtazamaji, tunakufahamisha kwamba habari za kifo chake tumezipokea hii leo asubuhi baada ya kuthibitishwa na mwanawe Jimmy Mbotela. Leonard Mambo Mbotela amemwacha mjane Alice Mwikali aliyemwoa mwaka 1970 pamoja na watoto wake watatu Aida Mbotela, Jimmy Mbotela na George Mbotela. Ndio taarifa ambayo ni taarifa kuu tumepokea hii leo, na kwa sasa mtazamaji, tupate taarifa kuu. Na mtazamaji sisi kama wanahabari wa shirika la NMG tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki, lakini pia vile vile sisi pia kama wanahabari tumepitia mikononi mwake mzee Leonard Mambo Mbotela ambaye alitushika mkono, akatukuza, akaturekebisha katika makosa ambayo labda tuliyafanya mawili matatu katika tasnia yetu ya wanahabari. Na kwa hilo basi nataka niungane naye mkuu wetu pia hapa Paul Nabiswa atujuze mengi tu kuhusiana na historia ya Mambo Leonard Mbotela, na pia vile vile kama yeye kama mwanahabari, je, alikumbana naye, na pia tunamfahamu fika kwa vipindi ambavyo amefanya vingi sana hasa kwa hawa wakonge. Ni taarifa nzito ambayo imefika katika meza yetu Paul Nabiswa ya Mambo Leonard Mambo Mbotela. Je, wewe na yeye mlikuwa marafiki, mnajuana na mliwatangamana katika barabara zetu tu za wanahabari?
Mimi nafikiria nilijuana naye miaka kama 30 hivi imepita. Kwa hiyo 20 na kitu, 30 nitakuwa mzee sana. Kwa hiyo pale wakati huo nilikuwa bado mwanafunzi katika taasisi ya mafunzo ya utangazaji pale KMC, na alikuwa na kipindi Ongea Lugha Sanifu ya Kiswahili. Kwa hivyo mlikuwa mnaandika barua kwamba mnauliza vitu fulani vinaitwaje, kwa mfano katika lugha ya Kiswahili matumizi ya nahau fulani na kadhalika.
Aha. Naam.
Kwa hiyo na tulikuwa tunaandika na mwandiko wa kawaida, sio kwamba unachapa. Kwa hiyo kuna wakati baadaye kidogo kama niko BBC, bwana mmoja anaitwa Shisia Wasilwa alikuwa ambaye alikuwa amenijulisha kwa mambo. Akaniambia, una mwandiko mzuri, ulikuwa unatuma zile barua watu wa nazisoma wakati wa kipindi cha Ongea Lugha Sanifu ya Kiswahili.
Aha. Naam.
Lakini muhimu sana ni kwamba alikuwa mtangazaji katika idara ya habari za rais siku zile. Na unajua waliomtangulia kina Stephen na Kikumo, kina Isaac Mwamuto na kadhalika.
Hatuwajui, ni wewe unanijuza sasa kwa sababu hapa ni Gen Z.
Kwa hivyo ni
Naam.
mtu ambaye kwa miaka hiyo kutoka miaka ya 60 mpaka miaka ya 2000 alikuwa katika habari za rais, na haikuwa rahisi mtu kuchukuliwa Katika hicho kitengo wakati huo.
Wanasema kwamba sauti yake ndio ilikuwa inasikika zaidi.
Sauti yake alikuwa na sauti ya mamlaka, navyoweza kusema kwamba, na alikuwa anaweza kufanya kila kitu kwa michezo, wakati anatangaza mpira wa CAF na kadhalika, na kuja hapa Kenya, na vile vile alikuwa mtangazaji wa zamu.
Naam.
Wakati anawachilia miziki na salamu, unaona kweli mzee yumo kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtangazaji ambaye alikuwa katika kila upande. Unajua wakati huu unaweza kupata mtu anataka tu kufanya taarifa za siasa, lakini burudani ukimwambia anaona kama ni pepo.
Kwa hivyo alikuwa kila mahali, ukimrusha kwa burudani yupo.
Alikuwa kila mahali, lakini ambalo ilimpa jina sana ni wakati alikuwa katika idara ya habari za rais, ilikuwa inaitwa PPS siku hizo.
Naam.
Hao ndio walikuwa ni nyota sana wa utangazaji, na hata watu ambao walikuwa wanachukuliwa wakati huo walikuwa wachache sana, wanahesabika kama yeye, James Sabila na kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Ismail Mohamed na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao wamejenga sifa kubwa ya mambo ya utangazaji.
Naam.
Na vile vile kipindi cha Je, Huu ni Ungwana kilikuwa maarufu sana, manake kilikuwa kinasimulia visa vya matukio ya namna watu wanavyojishirikisha.
Unajua kilianza vipi? Mimi kama mjukuu wake alinipatia hiyo taarifa, lakini kabla sijamwambia mtazamaji ilifikia wapi, ulikuwa umeanza vizuri, ukasema kwamba ulipokuwa BBC ulikuwa unaandika zile barua. Sasa kabla ya hapo sasa mulikutana kwa wakati ule ama alisoma barua yako, ilikuwa vipi?
Kabla ya hapo kwa KMC. Naam.
Tupatie yani uhusiano wako na ukaribu.
Tulikutana wakati niko KMC, wakati wajua nilikuwa pia naigiza pale KBC kwa program moja ya Kiingereza ilikuwa inaitwa Lifestyles.
Naam. Aha. Kiingereza unakijua?
Kina Tina Ogal huyu ambaye yuko Citizen namkumbuka, na Eva Mwalili na bwana mmoja alikuwa anaitwa Crispus Yanke.
Citizen sasa, naam. Ehe.
Sasa tulikuwa nakutana sana na mambo wakati huo tunaenda kurekodi vipindi KBC mwaka 2003, 2002. Kwa hivyo ndio tukajuana wakati huo, akasema nilikuwa napata barua zako, kumbe ni wewe. Kwa hivyo tukazoeana. Sasa baadaye pia tulikuwa tunakutana kutana kwa hafla mbalimbali, lakini muhimu sana ni kwamba kama umefanya makosa katika taarifa zako na kadhalika, atakupigia alafu nakuambia bwana, si hivi, mi nafikiria ni hivi.
Lazima babu angekurekebisha. Naam.
Kwa hiyo ye tuliwasiliana naye sana, tukajenga uhusiano.
Naam.
Hata nilikuwa KTN nakumbuka kuna wakati tulikuwa namwalika kwa vipindi, kuna tulimwalika kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Wako Wapi, akasimulia, lakini huwa napenda kusimulia sana yale mapinduzi ya jeshi la wanahewa la mwaka wa 1982, wakati huo ambapo watu kadhaa walishikwa.
Mwaka 1982. Naam. 80. Naam.
Ilikuwa jaribio la muda mfupi kama nusu ya siku. Serikali ilipinduliwa kidogo, alafu ikasaidiwa na alikuwa anaitwa Jenerali Muhammad Muhammad ambaye alikuwa ndio kiongozi wa jeshi la nchi kavu wakati huo, manake walikuwa vijana wadogo wa jeshi la wanahewa ambao walikuwa wamepanga hayo mapinduzi, na ilimpa sifa na amekumbukwa mwisho mwisho sana na serikali, pengine kutokana na juhudi zake, ndiye akawekwa kuwa mwanachama wa ile kamati ambayo ni ya kutambua mashujaa.
Mashujaa.
Lakini kabla ya hapo
Ehe, akapatiwa mpaka tuzo na Babu na Mwamba wakati huo alikuwa ni waziri wa michezo.
naam. Lakini kwa jumla alikuwa mtangazaji mahiri sana na ameacha taathira kubwa sana ya mambo.
Tutazama kwa undani kabisa, tuangazie kazi yake katika vile vipindi vya Je, Huu ni Ungwana. Lakini kimoja ambacho mimi nampatia pongezi Babu Leonard Mambo Mbotela ni kwamba alikuwa pia anatangamana na kila mtu, kwa sababu mimi nakumbuka kama mwanahabari mchanga nilipoungana na shirika la Standard nikiwa mtangazaji pale ndani ya KTN News, babu mwenyewe alinipigia simu akanitafuta. Kwanza ile simu kuipokea nilishtuka kwa sababu simjui, nashindwa alipata vipi nambari yangu ya simu. Akanipigia simu akaniambia mjukuu, alikuwa anapenda sana kupaza sauti, akasema mjukuu Frida, huyu ni babu yako Mambo Leonard Mambo Mbotela. Nashindwa babu amepata vipi nambari yangu ya simu? Na akakuja, akaja pale tukala chamcha, akanikalisha chini akaniambia, mjukuu wangu, naona umejitosa katika masuala ya habari, Na nataka kwanza nikurekebishe. Alikuwa anapenda sana kutoa yale marekebisho. Kiswahili mama, jiachilie, tumia lugha ya kutongoza. Hayo ndo alikuwa maneno yake.
Du.
Tumia methali ambazo zinatongoza. Nataka ukione Kiswahili kama mpenzi wako. Sasa babu akazungumza na mimi kwa masaa na masaa na akanipa baraka zake na akaniambia, sasa wewe nataka uje nyumbani ili nikupatie baraka zaidi, kwa sababu napenda vile ambavyo umeanza. Na ilinipatia ujasiri kwa sababu kiukweli nakumbuka mwanzo wangu, wewe ndio ulikuwa mkuu wa kitengo cha Kiswahili. Mwanzo wangu haukuwa mbaya sana, lakini pia kidogo nilikuwa najikanganya.
Naam.
Kila baada ya sentensi kunradhi, kunradhi, mpaka nakumbuka ukaniambia, mjukuu wangu, jamani, mambo si hashtag ya kunradhi. Kwa hivyo ukiona kama babu anajitolea kukaa na mjukuu kumwonyesha njia inayostahiki, inamaanisha kwamba ilikuwa ni mzee mwenye utu. Sijui kama ile ulipitia pamoja naye.
Naweza kusema tu kwa sababu alikuwa anatangamana na watu wengi. Mimi sikufanya naye kazi moja kwa moja, lakini katika mazingira tofauti tuliwasiliana na kukutana katika vikao mbalimbali, na wale watu ambao wamefanya naye kazi wamemsifia, kina Hadija Ali, kina mzee Mohamed Abdullahi ambaye alitoka KBC nafikia mwaka 85 akaenda BBC. Amekuwa anamsifia sana, na wamekuwa hata majuzi wamekuwa na vikao vya hawa wanahabari wakongwe wa KBC, wana kundi ambalo wamekuwa wanakutana, na hata walikutana na Waziri Owalo wakati ule alikuwa katika wizara hii ya habari, na wamekuwa wakitafuta mbinu ya kutosaulika, ushafahamu. Na tumekuwa wakati mwingine tumekuwa tunahudhuria hivyo vikao angalau kujua hawa wazee wa zamani wanaweza kutufaa kwa jinsi gani, ama tunaweza kuwakumbuka kwa namna gani. Na ndio sababu baadhi wamekuwa wanafanyiwa makala kupata tu kumbukizi za zamani, walivyokuwa wachanga, changamoto ambazo zilikuwa zinawakumba wakati huu, alafu tunaweza linganisha na za wakati huu. Maanake wanakuambia zamani unatumia typewriter, nyinyi ni kompyuta, kuna hata hivi inaitwaje hivi
Kuna hizi software ambazo zimekuja sasa hivi, sijui Octopus, SI unit, wale hawakuwa nazo.
Kwa hiyo wanajaribu kuambia yani namna mnavyostahili kujikakamua katika maisha, kwamba maisha wakati huu mazingira ni bora zaidi ya kazi na kuweza kufikia baadhi ya malengo yakilinganishwa na zamani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kusema amejenga sifa bora katika siku za uhai wake. Changamoto za kawaida ambazo zinampata binadamu yoyote, lakini hata na uzee wake, hata katika hali hii, manake alikuwa wakati ungemwona amenyong'onyea katika
Kama sisi, mimi na pacha wangu tulikuwa na ile hafla mwaka jana Disemba. Naweza sema labda sisi baadhi ya wale wanahabari ambao tumetangamana naye sana, haswa siku zake za mwisho kidogo, pia babu ulikuwa unaona afya yake ni kama amedhoofika. Nakumbuka akiletwa pale, picha zipo, lakini katika mitandao yetu ya kijamii ilikuwa lazima ashikiliwe. Hangeweza kujisimamisha yeye mwenyewe. Lakini nilichokipenda ni kwamba hata katika uzee wake babu alipenda raha
Na alikuwa anaimba, alikuwa mwimbaji pia, anapiga vitu katika bendi.
sana. Bendi pale Nairobi West. Naam.
Alafu sasa pia katika hiyo burudani, unajua alikuwa na ushirika wa karibu na Mzee Ngala, Pepeta Bango. Unajua vijana wa siku hizi wafahamu muziki.
Kabisa.
Na alikuwa na nini sana. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana kwa historia ya Mbotela, ni kwamba wakati Kibaki anashika dola mwaka 2002 Disemba tarehe 30, ni yeye ndiye alifanya yale matangazo ya moja kwa moja, nakumbuka wakati huo.
Leonard, naam. Aha.
Kwa hivyo na alikuwa naweza kusema ni mwigizaji hodari sana, manake hawa alikuwa kwenye KANU kabisa. Lakini sasa ile siku alipopamba serikali ambayo ilikuwa imeingia NAK, ungesema bwana huyu jamaa hata hafahamu mambo ya KANU kabisa.
Naam.
Lakini kabla ya hapo kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na sifa ya uigizaji na mtangazaji mzuri anatakiwa anakuwa hivyo.
Kabisa.
Maana yake nakumbuka alifanya yale matangazo kwa ubora sana, na hata wale ambao wamekuja
Aha. Ungesema kwamba alikuwa na mizizi ya KANU.
awali, manake ndio kilikuwa chama, manake vyama vingi vya siasa vilianza mwaka wa nafikiri 91 baada ya kuondolewa kipengee cha 2A.
Naam. Naam.
Lakini kabla ya hapo kila mtu alikuwa KANU, wote hao wakina Orengo kina
Kidogo tu nikukatize kidogo, sijui kama hili litaweza kuwa yani itaweza ruhusa nitapata, lakini mwelekezi ananijuza kwamba tumesalia na kama dakika 4 tumalize. Ningependa sana pacha wangu aje studioni kwa sababu kuna wimbo fulani ambao Leonard Mambo Mbotela alikuwa anapenda sana kuuimba na walikuwa wanaimba wote. Kwa hivyo kama mwelekezi pacha anaweza patiwa kipaza sauti akimbie hapa studioni atuimbie ule wimbo aliopenda Leonard, itakuwa vyema zaidi. Unaweza endelea akijitayarisha kama itakuwa nitapewa ruhusa.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa, na hiyo sifa ya uigizaji alikuwa nayo, na nasema kwamba wakati huo unajua kilikuwa chama kimoja, pia unakuwa na tahadhari sana unapo tangaza kwamba rais yuko na suti yake ya kijani
Naam. Kijani kibichi.
ilileta shida kidogo wakati mwingine akijibu, nilisikia hizo taarifa.
Aha.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa makini siku zake na alifanya kazi zake vizuri, na kama wanavyosema Waswahili, mtu anapofariki anawaachia walio hai mengi.
Aha.
Unaona, sasa ndio watu wanaanza kukumbuka huyu bwana alikuwa mzuri, alikuwa gani, wanaanza kumfikiria zaidi kuliko alivyokuwa.
Niko na swali la haraka kwa sababu tumesalia tuna dakika moja tuingie katika taarifa zetu za NTVadhuhuri. Picha hii yake Leonard Mambo Mbotela tunamshabikia hivi sasa kama mwanahabari mkongwe, inatupatia changamoto gani sisi kama wanahabari? Sababu mkuu, tukiwa KTN kulikuwa na hicho kipindi unasema wako wapi? Hata hapa NTV tumekuwa na kipindi Masogora. Je, katika karne ya sasa tuendelee kufanya hivi vipindi vya kuangazia waliokuwepo ama ndio hivyo tena Gen Z hawataki kujua haya mambo?
Inawezekana, lakini kuna namna pia natakuwa unatumia busara ya kiitikadi, wazungu wanasema common sense, kwamba unaweza kufanya hizo taarifa, lakini wakati mwingine unakuwa na ulinganishi kwamba kama wale walikuwa wazuri kiasi, lakini pia kuna wale wanahabari ambao wanaweza kujihusisha na wanaweza kuhusishwa na wale wa zamani.
Wazuri wa sasa. Naam.
Kwa hiyo haiwi dhambi kufanya hizo taarifa za wale wakongwe katika mawanda mbalimbali, iwe ni utangazaji, iwe ni uimbaji na kadhalika, ili pia hawa ambao wako sasa wanaweza kujifunza mawili matatu.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri pia kufanya hizo taarifa kwa sababu ni historia, kwa sababu hata jina la Mbotela, huu mtaa wa Mbotela unahusishwa na mmoja wa jamaa zake, alikuwa anaitwa Tom Mbotela ambaye aliuawa wakati ule katika kabla ya miaka 60, wakati kabla ya mwaka wa 69, wakati kulikuwa bunge la county wakati huo, yani county council.
Ni historia. Naam. Aha. Naam.
Hawa walikuwa kati ya wale Waafrika wa kwanza kwanza, kina Jael Mbogo. Jael Mbogo ndiye alimtatiza Kibaki mwaka 1969 katika ule uchaguzi.
Jamani, historia.
Kwa hiyo ni walikuwa hivyo wakina Isaac Rubia kabla waje walikuwa kati ya ile kundi ambayo ilikuwa kabla hiyo miaka ya 60 mapema, alafu baadaye.
Naam.
Kwa hiyo ni jina lake pia ni kubwa. Alafu ule bwana alikuwa hapa kwenye Taifa Leo, alikuwa na Walter Mbotela, alikuwa mwandishi mahiri sana.
Naam. Pia ni mmoja wa jamaa zake.
Kwa hiyo ni kubwa sana
Aha. Naam, kabla hatujamalizia mtazamaji, tutakujuza mengi tu kuhusiana na historia ya Leonard Mambo Mbotela, lakini kujuza kwamba huyu alikuwa ni mtangazaji mashuhuri wa redio nchini Kenya ambaye amehudumu kwa zaidi ya miaka 40. Na pia Leonard alizaliwa Frere Town pale Mombasa katika familia ya Kianglikana ya watoto 8. Babake James Mbotela alikuwa kati ya walimu wa kwanza kabisa wa Afrika Kenya, na mamake pia Aida alifanya kazi ya ustawi wa jamii. Na Leonard alisoma katika shule ya msingi ya Frere Town kati ya mwaka 1948 hadi 1953, na tutakujuza mengi pia katika makala maalum ya Masogora ambaye tuliweza kukaa naye Leonard mwaka uliopita akatujuza mawili matatu, lakini hayo ni katika taarifa zetu za NTVadhuhuri, tukizidi kujua alifanya nini. Na kama wewe pia ulimpenda Leonard Mambo Mbotela, zungumza nami ndani ya NTV Kenya @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTVadhuhuri, kwa sababu tunaingia katika taarifa hizo. Mkuu, tukimalizia kabisa, utasema nini kuhusiana na maisha ya Mbotela na tujifunze lipi?
Naweza kusema kwamba alikuwa mwanahabari stadi na mahiri sana, na aliweza kutalii huu uwanja wa wanahabari kwa kina na tathmini.
Naam.
Kwa hiyo sisi ambao bado tungali katika huu uwanja tunastahili kujitolea sabini kama wanavyosema Waswahili, ili kuhakikisha kwamba tunaacha taathira, tunaacha majina ya kutajika, maanake unaweza acha jina lakini jina ovyo na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo tujaribu sana
Shikilia hapo. Naam.
tujenge mazingira safi na pia kuwakuza wale ambao wana hamu na ilhamu ya kuwa watangazaji.
Aha. Naam. Haya, tutafukuza studioni.
Naam,
Asante sana Paul Nabiswa, ana mengi ametuandalia, mtayajua tu hivi karibuni, lakini kwa leo tunamshabikia Leonard Mambo Mbotela ambaye ameaga dunia na kutuacha leo.
nakushukuru sana.
Tuchukue mapumziko.